Warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu, wazima kwema? Habari za kazi, habari ya shule, habari ya majukumu. Jamaa zangu, namna ya kutengeneza mafungo ya kufunga filbaiti au filbaladi. Kufunga mafungo ya kufunga filbaiti au filbaladi, kufunga mafungo ya kufunga ndani ya nyumba. Hizi ni adhima ambazo tumezitengeneza kwa ajili ya kufunga nyumba au baladi au mji au shamba. Adhima yenyewe ndio kama hizi hapa. Hizi ni adhima mujarabu kwa mambo ya mafungo ya majumba, kwa mambo ya fungo ya mashamba. Na adhima wenyewe ndio kama hizi hapa, ila zina buhuri zake ambazo unazitumilia kwa ajili ya mafungo. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, naam, leo Dr. Juma kutoka wilaya ya Micheweni Pemba katoa elimu nyingine ya mambo ya mafungo ya majumba au ya shamba au ya mji. Kila fungo ina buhuri yake na kila fungo ina manazili yake ya nyota. Kama hii hapa utaizika katika siku ya Jumamosi ambayo ni saa 1 saa ya dhuhali au saa 8 za mchana au saa 3 za usiku. Hii ni fungo mujarabu. Ni fungo ukitumia kwenye fungo la nyumba ama fungo la shamba. Mwizi hatoingia ndani ya nyumba hiyo, na laiti kama ataingia hatotoka abadan, hatotoka abadan. Kwa mawasiliano zaidi, ukihitaji mafungo kama haya, kuna mafungo ya rahisi tu, kuna mafungo ya 200,000, kuna mafungo ya 100,000, kuna mafungo ya 50,000. Kiufupi ni makubaliano na wewe mwalimu atakaye kufungia fungo, na fungo lake habahatishi. Hebu angalia kama hapa anapoelezea waljini wa shetani fa inna yakaribu kataati, atakapokuja jini au shetani au sihri au mchawi, kataati, hata moja kwa moja nyoka, wala sio masihara. Hii ni dawa mujarabu na zimeshatumika sana kwa masuala haya ya mafungo na zinafanya kazi, ila ujue tu buhuri zake, na buhuri zake siwezi nikakuelezea humu kwa sababu ni msiri mkubwa sana unaotumikana. Kama hapo tumeanza kufukiza hizo dawa. Leo ni Jumamosi na leo tunaenda kufunga saa 8 fungo hili hapa, na halina mushkila au halina mushkeli aina yote. Ni mafungo ambayo yashafanywa kazi, ila buhuri zake ndo kama hizo unazoziona hapo kwenye kibakuli. Muna buhuri shari, muna buhuri za kupiga maadui. Ina maana kuna buhuri, kila design ya buhuri, na kupitia ile nyota kuangalia manazili ya nyota. Je, mwezi umeanjama kwenye manazili ya buruji gani? Imeanjama kupitia manazili ya Zohali au manazili ya Mirihi au manazili ya Shamsi au manazili ya Kamari. Ndio unapofunga fungo likashika. Lakini ndugu zangu watazamaji, watu wengi sana wanahangaika kupitia masuala ya utibabu, lakini ndio wanashindwa kwa sababu kupitia manazili ya nyota hawajasoma. Kama hujasoma ni shida. Hii hapa ni talasimu ambayo ni adhima ya fungo kubwa, lakini hujui ufanye nini, utumie buhuri gani na siku gani, ndio unakuwa shida sana. Lakini inshallah wafuate Dr. Mwalimu Juma kutoka wilayani Pemba Micheweni, inshallah watapata japo mawili matatu juu ya kazi yake. Kwa mwenye shida yake yote asiliana na namba hii hapa Zantel ya pili 21 57 54, au unapiga jumlisha ambayo ni jumlisha 1 jumlisha 2255 halafu 77 halafu 21 57 54 au 0655 21 56 72. Karibuni sana mwenye shida yake, asanteni sana.